Poa, niambie.
Shwari kama kawa.
Kama kawaida.
Hamjatokea sana leo.
Bwana, ujue kuna mpenda mpira afu kuna mpenda timu. Kwa hiyo mtu ambaye
Ngoja. Rejea tena kauli yako vizuri.
kuna mpenda mpira afu na mpenda timu.
Sawa.
Mpenda mpira ndo kama watu kama sisi. Yaani hata ukiweka tule mpira ukaweka hata ukaja ukacheza wewe, tunakuja kuangalia. Ila kuna wapenda timu ambao wanapenda timu zao. Yaani kuna watu ujue, kuna watu hata hii Yanga unaiona hii, ukiibadilisha ikawa timu ya netball wataenda. Kwa sababu si wanapenda timu. Ila
Sasa hao wapenda mpira hao unawaambia nini, na wapenda timu pia unawaambia nini?
wapenda mpira bwana, mimi naambia tupende mpira. Kwa sababu hizi timu hizi, umesikia hizi timu hizi, ndio maana tunakwambia kwa mfano Yanga sasa hizi iko vizuri, si ndio hivyo? Walitakiwa sasa hivi wao wenyewe ndio wamejaza, kwa sababu sasa hivi mtu wa Yanga anakuambia, je, watu wa Simba jezi hazionekani, sisi tunacheza saa 1. Ndio nikamwambiaje, mpenda timu. Lakini kwa mtu anayependa mpira hata mechi inayochezeka hapa anakuja kuiangalia.
Sawa. Leo dhidi ya Coast unafikiri kwamba itakuwa ni game rahisi sana?
Bwana, urahisi au ugumu, ujue urahisi au ugumu unapatikana baada ya dakika 90. Ushansoma? Yaani ukiwa vizuri au ukiwa vibaya, zile 90 ndo zinazokuamuru wewe uko vizuri au uko vibaya. Kwa mfano leo hii sisi timu yetu ujue bado tunaitengeneza. Ushansoma? Bado tunaitengeneza timu. Kwa mfano leo matokeo ya leo mimi bado siwezi nikaajaji.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu sisi tunatengeneza timu. Sisi kwa mechi ngumu tulioiona sisi ni mechi ya Yanga. Kwa sasa hivi tunaenda kucheza tena mechi ngumu na Coast. Ushansoma? Kwa hiyo unaweza kukuta ile mechi tulioonyesha na Yanga isionekane leo kwa sababu ya mechi kubwa hizi huwa zina maongezi, watu wanaongea kwamba bwana mechi hii tunaenda kucheza, tunacheza na mtani wetu. Kwa hiyo wachezaji wote hata kama mgeni anakuja na ana perform, lakini akija kucheza na Coast hivi tayari, yani unaweza kukuta leo hata kwenye kambi hawajaambiwa chochote kwa sababu si mechi ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana matokeo ya leo mimi siwezi nikayajaji. Mimi timu yangu nitaanza kuijaji baada ya mechi 5 6 mbele. Ndio naiona kwa
Yanga amewapa unyonge baada ya kuwafunga ile mchezo wa kwanza hapa 1-0. Amewapa unyonge Yanga.
yani kwa mara ya kwanza mashabiki wa Yanga mimi naowajua mimi mashabiki wa Yanga nilokaa nao mimi miaka yote huwa naambia mwanangu tunaonaje turudie mechi? Wanaambia turudie, walivyotupiga 5 turudie hata sasa hivi tufute matokeo. Juzi nimempata mshikaji wangu mmoja anaitwa Nyumba, nikamwambia Nyumba alikuwa na Victor, nikamwambia Nyumba tunafanyaje tufute matokeo turudie? Akakataa.
Nyumba huyo hapa.
Sio hapa.
Usiwe mwongo.
Unaongopea nini wewe?
Ya
Rudia maneno yako.
Ngoja.
Rudia maneno yako.
Brother.
Nyumba, mambo vipi?
Nyumba huyo hapa.
Poa vipi ndugu yangu?
Umemsikia?
Anasemaje?
Umeona haja nisikia.
Rudia nyumba umemwambiaje?
Nimemwambiaje?
Umemwambiaje?
Mashabiki wa Yanga alikuwa Nyumba na Victor.
Ya.
Ushansoma? Huu na Uchebe. Uchebe sijui kama ulinisikia nikaambiaje? Kwa sababu miaka yote wanaotufunga nikiwaambia turudie mechi wanasema fresh mwanangu, tuambie TFF wafute. Ila juzi niambia natoka naye pale mshikaji naambia mwanangu tufute mechi turudie tena, wamekataa.
Tulikubali, brother, tulikubali.
Mliko
Ngoja, nyumba
Tulikubali, tulisema
Ulisikia maneno hayo?
mwenyewe huyo hapo.
Wewe nyumba ulisikia maneno hayo?
Nyumba, sema ukweli.
Ujue nikwambia kitu kimoja, kitu ambacho msokijua. Kuna kurudia mechi mara mbili au mara tatu. Kuna kurudia mechi kwa kujiuliza, kuna kurudia mechi kwa kurogewa, kufungwa, au kuna kurudia mechi unataka upigwe tena tena zingine.
Yaani kurudia mechi inamaanisha hivi, matokeo walioyapata wao hawajategemea.
Sasa nikwambia kitu kimoja. Dabi kama dabi, umeelewa jinsi inavyokuwa. Ukifungwa hata goli moja ndio ushafungwa shehe wangu.
Kwani sisi tumefunga goli moja?
Kwa Yanga, kwa Yanga ile shehe wangu.
Sisi tumefunga goli moja hawa.
Hata ngoja nimalizane naye kwa Yanga ile. Hata unacheza naye za usiku unaambia Yanga hii hapa, Simba hii baba.
Nyumba.
Na kukamua tena tena zingine tano. Maana bana juzi kwa nini juzi? Juzi pale juzi kwa ngapi juzi pale?
Mtangazaji, nadhani swali langu umenielewa niliowauliza.
Juzi pale.
Oya, ile goli.
Sasa hivi anazungumzia dabi.
Oya, samani nyumba, samani nyumba.
Nimekwambiaje hawa jamaa zaidi ya mara mbili tukiwaambia
Wewe, ile goli, ile goli nilokupiga hujafaidi.
lipi?
Ile bao nilokufunga,
Hujalizika nalo?
Ndio maana
nilokupachika ile goli
Dogo.
mnakataa matokeo yasifutwe.
dogo. We mtu gani usiolizika? We mtu gani usiolizika?
Ngoja. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, sikautaka mwenyewe huyo.
We mtu gani usiolizika? Goli nimekupiga mimi nimechoka. Sasa
Kawaletea wauni shobo huyo.
mwandishi habari.
Ai! Ai!
Umesikia? Subiri, Uchebe, subiri, Uchebe.
Siko tu watu mli kwa macho huyo. Kauleta umaarufu huyo. We, mtoto kauta, mtoto
Subiri kwanza.
Ngojeni
kauta, mtoto
Oa, Uchebe.
waandishi mimi.
kautaka, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Oya, ngoja.
Oya,
Uchebe, sikiza.
Oya we.
nini mai wangu?
Tuongee ukweli
Niambie.
Lile oya.
moyoni mwenu. Ushansoma. Kati ya mechi tulizokutana nyewe, unajua nyewe mmetufunga mara ngapi?
Mimi brother nilimwambia nipumzike, nimechoka, ile goli nimempa.
Mara tatu au vipi? Mmetufunga mara ngapi?
Nimempiga goli baba, mtu gani
Mara tatu.
Sio kukufunga tu, na tumebeba ligi msimu mitatu mfululizo.
Kati ya mechi nisikilize.
Sio kukufunga tu blaza.
Misimu, yani tukirudi kwenye historia, misimu mitatu bado hujavunja rekodi yangu.
Misimu mitatu mfululizo tumechukua misimu mitatu.
Wewe umevunja rekodi kwenye FA, umechukua mara tatu, mimi nimechukua mara hizi.
Uchebe.
Kwenye ligi bado mimi nimechukua mara 4.
Uchede.
Zunguka. Ndio maana nikamwambiaje? Mtangazaji unisikie vizuri.
Wewe ni mtu gani solizika? Ile bao nilokupa ile bao bado nataka lingine tena.
Sijui umenielewa, nimekwambieje? Kati ya mechi
Yanga mimi nahangaika na kazi nyingi mke wangu. Mbona kwa na mambo hivyo?
Ukisema hivyo umesikia?
Umekubali?
Umesikia? Hawa, unasikia? Hawa sasa hivi, umesikia? Sasa hivi waache.
Hatuwezi kukubali ile mechi wamebahatisha tu. Ukiona hata mpira tunacheza, tumedhulumiwa penalti.
Umesikia? Unielewe vizuri. Ndugu yangu, nielewe vizuri. Kitu ambacho nimekwambiaje watu wa Yanga mpaka sasa hivi. Unajua mtu wa Yanga mnaweza mkawa mnaongea tu moyoni. Ushanisoma. Sasa hivi Yanga kati ya mechi ambayo Yanga wanataka isirudiwe tena kwa sababu subiri kwa kuna kumfunga mtu. Kuna kumfunga mtu na kumuonea. Ile
Mtoto kautaka.
Haujaridhika nao, mtoto anautaka tena jamani. Mtoto anautaka tena, hajaridhika nao. Hajaridhika nao.
Utani wa mashabiki wa Simba na Yanga hapa Benjamin Mkapa.
Hiyo ni serious, sio utani. Anautaka tena.
Huyu mai wetu anautaka tena. Tunataka tumpe tena. Mtoto bado anautaka. Mtoto bado anautaka.
Mzee wa utopolo mbele yako. Bana, mzee wa utopolo mambo vipi?